Hapo hatuzungumzii tu wale ambao wana vyoo vya shimo. Kuna watu wana tabia ya kutokuwa na choo. Kuna mtu ana choo cha shimo, alafu tunajua choo cha shimo kwanza sio cha kudumu. Lakini vile vile moja ya umuhimu wa kujenga choo bora inapunguza gharama. Baada ya wewe kila mwaka kuchimba kuchimba, ukiangalia huku kwetu ardhi zetu ni ndogo, hautaweza kuafford kuwa unachimba hapa, unachimba pale, unachimba hapa, kwa sababu vyoo vya shimo vyote mvua ikishanyesha, kile kipindi cha masika, vyote vinabomoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ile choo ikishabomoka tayari anaenda kujisaidia kwa jirani.
Vinatitia kwenda chini.
Hairuhusiwi, hairuhusiwi kabisa. Ndio maana tunahamasisha mtu ajitahidi, hata aweke bajeti kidogo aweze kujenga hata hii choo iliyoboreshwa ambayo obviously itakuwa ni choo ya shimo, lakini ameweka sakafu vizuri, amejenga kuta zake vizuri, amepaua, ameweka mlango, ameweka kifaa cha kunawia mikono. Itasaidia hata yeye badala ya kujenga kila mwaka choo, anakata miaka 4 miaka 5 hajajenga choo, na zile fedha zinapatikana anaenda kufanyia mambo mengine kuliko sasa kila mwaka anafikiria kuchimba na kujenga choo.
Hajajenga choo.
Lakini pia tunasema usafi ni ustaarabu. Tabia ya kujisaidia vichakani ni tabia ambayo imepitwa na wakati sana, ni tabia hatarishi kwa sababu mwisho wa siku vile vitu vyote vinaenda kwenye vyanzo vyetu vya maji tunatumia, na ndipo unaona kuna magonjwa ya mlipuko kipindupindu yanatokea. Hayo ni yani ukishafuatilia historia tu sehemu imetokea kipindupindu, ukienda kufanya assessment unagundua jamii nyingi sana walikuwa hawana vyoo.
Hawana vyoo.
Yani lazima hiyo utanuti kitu cha kwanza.
Hawana vyoo, ndio.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kujenga vyoo bora ambao sasa hivyo vyoo muda wa mvua haviwezi kusababisha athari zozote. Kwa hiyo ndio ilikuwa sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili kwa ufupi kabisa ni unawaji wa mikono. Unawaji wa mikono. Kimsingi kuna vitu sisi tunavichukulia poa, lakini ni vitu vya umuhimu sana sana sana. Magonjwa yote ambayo tunasema ni ya mlipuko, magonjwa ya kuambukiza ambayo ni ya mlipuko, magonjwa mengi sana yanachangiwa na watu kushindwa kunawa mikono. Watu kushindwa kunawa mikono. Unanawa mikono muda gani? Kwa mfano mimi nikitaka kwanza, nikiwa labda nimeenda chooni. Nimeenda chooni, nimetoka, natakiwa ninawe mikono. Kabla ya kula natakiwa ninawe mikono. Wakati naandaa chakula natakiwa ninawe mikono. Nimeshika sehemu hatarishi natakiwa ninawe mikono. Lakini pia nataka nisafishe vyombo vyangu, lazima kisha kwanza nanawa mikono kwanza. Nimeshaandaa mboga, nimemaliza, natakiwa ninawe mikono. Na hapa tunasisitiza kuwepo unawaji wa mikono kwenye vyoo, kwamba mtu akishaenda kupata huduma ya choo basi lazima hakikishe ananawa mikono. Na hii kwa nini? Kwa sababu hawa vijidudu tunazungumzia hawa bakteria wana kawaida. Maanake wewe kama utakuwa umeenda chooni hujanawa mikono, mwisho wa siku ukaja tu hujanawa mikono na sabuni, ukaja tu kwa chakula ukanawa tu kidogo kidogo, hujanawa vizuri na chakula, inakuwa changamoto. Na kimsingi unawaji wa mikono ni moja ya usafi binafsi, ndugu mtangazaji. Tumejifunza toka shule za msingi. Moja ya usafi binafsi ni darasa la 4, ni unawaji wa nini?
Toka darasa la 4. Kunawa mikono. Wa mikono.
Unawaji wa mikono. Sasa ni kama ni kamtindo fulani hivi tumejenga tu mazoea, lakini kimsingi ni swala la umuhimu sana kwenye dunia ya leo. Kama utakuwa na tabia ya unawaji mikono vizuri, tunazungumzia hapa na maji tiririka, yaani yale maji lazima yawe yanatiririka ili usiyachafue. So kama mimi nanawa, anakuja mwingine ananawa. Unajua zamani kijijini unakuta nani moja
Anaanza kunawa babu, baba, ukubwa kutoka na umri,
ananawa baba, mama, mtoto nini na nini. Sasa unakuta uchafu wa huyu anachukua huyu, uchafu wa huyu anachukua huyu, uchafu wa huyu anachukua huyu. Hiyo haitakiwi kwa sababu tutakuwa tunaambukiza. Kwa hiyo lazima tuwe na sehemu, ndoo ya kunawia mikono, au kama sio ndoo basi mtu lazima awe anachota hata maji kwenye kikombe ndio mnanawa, yani kuhakikisha yale maji yanatiririka. Lakini pia swala zima hapa ni tutumie sabuni. Kwa nini kutumia sabuni? Kwa sababu sabuni inaweza kuondoa vijidudu kuliko tu ukanawa tu mikono hivi bila kutumia mikono. Na hapa sasa tunahamasisha kwenye maeneo yetu ya biashara, kwenye maeneo yetu mengi ya biashara lazima tuhakikishe tunaweka nini? Vifaa vya kunawia mikono. Kwa mfano hawa mama ntilie, na sio tu vifaa vya kunawia mikono, yale maji basi tunahamasisha lazima yawe na nini? Yawe ya moto. Yawe ya moto ndio tunasema, tuna slogan tunatumiaga maafisa afya kuwa chakula cha moto, maji ya moto.
Ya moto.
Sasa kuhakikisha sasa maji yakiwa ya moto, maji yaliyochemshwa, maana yake hata kama yale maji yalikuwa contaminated yana vijidudu, kama utachemsha vizuri vile vijidudu vitavenyeje? Vitakufa kabisa. Na mtu ambaye anakuja kunawa atanawa katika mazingira ambayo ni safi. Kwa hiyo hiki kipengele ni kina umuhimu sana. Ni kipengele kidogo lakini kina umuhimu sana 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 kwenye kupambana na magonjwa ya kuambukiza.
Chenye umuhimu.
Imagine kama tungekuwa tuna tabia ya kunawia mikono ingekuwaje? Just hilo swali tunamuuliza msikilizaji.
Kwamba ingekuwa sisi tunafika tunakula tu tunawe. Ukienda chooni yeye unawe. Yaani kwa hiyo kina muhimu mkubwa sana. Kwa hiyo iko ni kipengele cha pili kuhakikisha sasa tukishajenga vyoo vyetu bora tuweke vifaa vya kunawia mikono, tukitoka chooni tunanawa mikono.